Watch over my father's herds.
Nilikuwa nachunga mifugo ya baba yangu,
And there was this cow
na kulikuwa na ng'ombe mmoja wa kike
that I used to milk.
ambaye nilikuwa namkamua maziwa,
Because the cow had gotten used to me,
kwa sababu ule ng'ombe tulikuwa tumezoeana.
and when I could go to milk it,
Wakati ningeenda kumkamua huyo ng'ombe,
he could unleash all the milk.
angeachilia maziwa yote.
But when any other person goes to that udder,
Lakini kama mtu mwingine angelienda kumkamua yule ng'ombe,
the cow could turn to him,
yule ng'ombe angemgeukia,
and whenever he goes there, he won't come out with anything.
na wakati anapoenda pale hangetoka pale akiwa na maziwa yoyote.
Do you know why?
Unajua ni juu ya nini?
The cow, I think the cow was asking itself,
Kwa sababu naamini ya kwamba ng'ombe alikuwa anajiuliza mwenyewe ya kwamba unahitaji maziwa,
you want milk? Why do you want it and yet you do not take care of me?
mbona hutaki kunishughulikia?
You want milk, you don't take care of me.
Unataka kupata maziwa kutoka kwangu, lakini hunishughulikii.
That's the same thing
Hivyo ndivyo ilivyo na ujumbe ambao tunaenda kujifunza siku ya leo, kuvuna kile ambacho ulipanda.
that we are going to learn today. Reaping what you sow. Logically,
Ujumbe ni kwamba
you cannot plant something. You cannot plant maize
huwezi panda mahindi
and you expect to sow beans.
na utarajie kuvuna maharagwe.
There was a certain guy, Ahmed.
Kuna mtu mmoja Ahmed
He stood under the mnazi
alisimama chini ya mnazi,
because he had found a mango down the mnazi.
kwa sababu alienda chini ya mnazi akapata maembe chini ya mnazi,
And so when he ate the mango and saw that it was good,
na alipokula maembe akaona ya kwamba yalikuwa mazuri.
he stood there thinking that the same same mnazi
Aliendelea kusimama pale chini ya mnazi akitarajia kwamba kuna maembe mengine yatatoka juu ya mti wa mnazi.
will drop another mango. So what I'm trying to say is,
Kwa hivyo kile ambacho najaribu kusema ni kwamba huwezi panda mahindi
you cannot plant maize and you expect to sow beans.
na utarajie kuvuna maharagwe.
Whatever that you're planting now, it's whatever that you're going to sow.
Kile ambacho unakipanda sasa, hicho ndicho kitu ambacho utakivuna baadaye.
We are going to read from the book of John chapter 15.
Tutasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15
The verse is number 7.
mstari wake wa 7.
I'm going to read.
Nitasoma.
If you remain in me
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
and my words remain in you, ask whatever you wish, and it will be done to you. Ask whatever you wish,
Ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa.
and it will be done to you. Another version says,
Kitabu kingine kinasema ya kwamba kaeni ndani yangu nanyi ndani mwenu, na chochote mtakachoomba mtapata.
abide in me and I in you, and whatever you ask, it shall be given to you. What I believe is, someone has to be connected to Christ.
Kile ambacho naamini ni kwamba mtu ambaye ameunganika na Kristo, mtu lazima aunganike na Kristo
Someone has to be connected to Christ, that he may be able to reap the steady abundance that Christ gives.
ili aweze kupata yale mengi ambayo Yesu anapeana.
Christ calls for all of us to abide in him.
Yesu anatuita sisi wote tukae kwake.
He doesn't just leave it at that.
Hawachii tu pale,
He reassures that if we abide in him,
lakini anahakikisha kwamba tutakapokaa ndani mwake,
that if we stay inside him,
ya kwamba tutakapokaa ndani mwake na kuishi, chochote ambacho tunachokihitaji, haijalishi ni jambo gani, anasema lolote ambalo mtakalo, bora umekaa ndani mwake, bora unaishi ndani mwake, chochote ambacho moyo wako unahitaji naenda kuwapa.
whatever that we want, irregardless of what it is, he says that whatever that you want, as long as you abide in me, as long as you stay inside me, whatever that your heart desires, I'm going to give it to you. This is one of the most reassuring statements I've ever heard
Hii ndilo hakikisho ambalo Mungu anatuhakikishia,
that I have ever come across in the Bible.
ambalo nimekutana nalo kwenye Na sayansi mara nyingi kwa sababu inampinga Mungu,
because it opposes God. But this statement, I always agree with it.
lakini hoja hii mimi hukubaliana nayo, sababu ndilo tendo,
In every action there's a reaction.
kila tendo kuna matokeo.
So when you abide in Christ, that is the reaction, that is the action.
Unapokaa ndani mwa Kristo, hilo ni tendo.
So what the reward, the benefit that you reap, that is the reaction.
Kwa hivyo yale ambayo utakayonufaika nayo ndiyo matokeo.
I always thought that we do not get what we want because we do not know how to pray.
Nilifikiria kwamba mara nyingi hatupokei yale tunayohitaji kwa sababu hatufahamu jinsi ya kuomba.
And yes, the book of James says that
Hiyo kitabu cha Yakobo kinasema hivyo
we do not receive because we do not know how to pray.
kwamba hatupokei manake hatujui namna ya kuomba.
But when I read this verse,
Niliposoma huu mstari
I realized that we do not receive.
nilikumbuka kwamba hatupokei.
We do not receive because we do not abide ourselves in Christ.
Hatupokei ni kwa sababu hatukai ndani mwa Kristo.
Excuse me, how can you want something from me
Unawezaje taka kitu kutoka kwangu na hatuna uhusiano baina yangu na wewe?
and yet we have no relations with you? Many a times you have met people outside there.
Mara nyingi umekutana na watu kule nje, watakuja kwako na watakuambia ya kwamba mtoto wangu hana chakula,
They will come to you and they will tell you, my child has no food. We have stayed like 3 or even 1 month without food.
siku 3 au hata mwezi mzima bila chakula,
I just want you to help me with 20 shillings
nataka unisaidie na shilingi 20
that I may go to buy something for my family.
ili ninunue kitu kwa ajili ya jamii yangu.
Do you give them because you have a relationship with them?
Je, unawapa kwa sababu una uhusiano na wao?
Do you give them because you knew them?
Unawapa kwa sababu unawafahamu?
What I know is
Kile ambacho nafahamu ni kwamba
you give them because you have sympathy.
unawapa ni kwa sababu una huruma fulani.
Many a times we receive what we pray for
Kila mara tunapokea kile ambacho tumeombea
because God is watching us with pitiful eyes.
kwa sababu Mungu anatutazama sisi na macho mazuri.
He's watching us with pitiful eyes.
Anatuangalia ama anatutazama kwa macho ya huruma.
So he gives you what you want,
Kwa hivyo anakupa kile ambacho unahitaji, sio kwa sababu wewe unafaa kukipata, sio ya kwamba wewe unapendeza,
not because you deserve it, not because you have earned it, but because he decides to pity you.
kwa sababu ameamua kukuonea tu huruma.
But what will happen if at all you are connected with God?
Lakini ni nini kitakachotokea iwapo umeunganika na Mungu?
What will happen if at all you are interconnected with God?
Ni nini kitatendeka iwapo wewe umeunganika vizuri na Mungu?
The Bible says, and Christ himself said, that if you abide in me, if you are connected inside me,
Biblia inasema ya kwamba, na Yesu vile vile amesema ya kwamba iwapo utakaa ndani mwangu, iwapo umeunganika nami ndani,
if you are part and parcel of me,
iwapo wewe ni sehemu yangu, chochote ambacho unakiomba, haijalishi ni jambo gani,
whatever that you are asking, irregardless of what it is, I will give it to you.
nitakupa wewe, naenda kukupa, ninaenda kukutendea.
I'm going to give it to you. I'm going to give it to you. Amen.
Amina.
There is this verse in Matthew chapter 7,
Kuna huu mstari katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 ambayo inasema
which says, a father cannot, a child cannot ask for a fish from a father
ya kwamba mtoto haezi muomba babake samaki na baba ampe nyoka.
and be given a snake. Because of why?
Kwa nini?
Because God knows how to give accordingly.
Kwa sababu Mungu anafahamu namna ya kupeana vyema.
But how will you go to the Father and tell him, I want this?
Lakini utendaje kwa baba umwambie kwamba nahitaji samaki?
You go to the Father and tell him, you give him all your problems,
Unaenda kwa baba unampa, unamweleza shida za kwako zote, na kisha wewe haumfahamu.
and yet you do not know him. That is why the sons of Sceva went to cast out a demon.
Hivyo ndivyo sababu wana wa Skeva walienda kufukuza mapepo, na mapepo yakawauliza,
And the demons asked them, Peter we know,
Petero tunamfahamu, Yesu vile vile tunamfahamu, lakini nyie ni kina nani?
Jesus we know, but who are you? Who are you?
Nyie ni kina nani?
I want you to ask yourself, who are you with God?
Nataka wewe ukajiulize, wewe ni nani kwa Mungu?
What is your relationship with God?
Uhusiano wako na Mungu uko vipi?
How can you define your relationship with God?
Unawezaje Uhusiano wako na Mungu.
How can somebody define your relationship with God?
Mtu anawezaje elezea uhusiano wako na Mungu?
You want to say that you are born again Christian.
Unataka watu wajue kwamba ndio umeokoka.
You want to claim that you are a bona fide Christian.
Unasema kwamba wewe ni Mkristo ambaye umefuzu,
But when it comes to character,
lakini wakati wa tabia wewe uko nyuma, wewe umebakia nyuma.
you are dragging behind. You are dragging behind. When we go to where you stay,
Tunapoenda pale unapoishi,
wamama wanasema ndio huyo mama mshene.
kina mama wanasema there comes a woman who is a gossip.
Kina baba wanasema huyo ndio yule mwenye anapenda ndogo ndogo.
Men will say this is a man who is not faithful.
And yet you say that you're born again.
Na kisha unasema kwamba wewe umeokoka na unahitaji vile vile Mungu ayajibu maombi yako.
And yet you want God to answer your prayers. If at all you want God to answer your prayers,
Kama unataka Mungu ayajibu maombi yako,
you have to check on your, or you have to check your character.
lazima uangalie tabia zako,
You have to check your background.
lazima uangalie vile vile msingi wako,
You have to check your relationship with God.
lazima uchunguze na ubadilishe uhusiano wako na Mungu.
Amen.
Amina.
The Israelites were able to do whatever they want
Wana wa Israeli walikuwa na uwezo wa kufanya yale yote waliohitaji
because they had a steady background.
kwa sababu msingi wao ulikuwa thabiti.
There's one person mwenye huwa ananifurahisha sana.
Kuna mtu mmoja whom always pleased with.
This guy is called Isaac.
Huyu mtu jina lake ni Isaka.
Isaac, we are told that he planted in the dry season.
Tunaambiwa kwamba Isaka alipanda wakati wa kiangazi, akapanda wakati wa kiangazi
He planted in the dry season. And he was able to sow 100 fold.
na akaweza kuvuna maradufu.
I can try to imagine what was going through Isaac's mind.
Naweza tu tafakari yale ambayo yalikuwa kwenye mawazo ya Isaka.
He's saying, yes, I am planting,
Akasema, ndiyo ninapanda,
but I know that I have God.
lakini najua kwamba ninaye Mungu.
I know that God can make these seedlings to sprout.
Najua kwamba Mungu atafanya hizi mbegu zikamee,
And I know that when they sprout,
na najua kwamba zitakapoota
they will come, they will germinate and come to fruition.
zitaota na ziweze kunawiri na vile vile zilete mazao, na nitaweza kupanda.
And I will be able to sow. Who had that kind of faith like that of Isaac?
Ni nani aliyekuwa na imani kama hiyo ya Isaka?
That you plant in the dry season, you plant in the dry season, and yet you expect some harvest.
Ya unapanda wakati wa kiangazi, unapanda wakati wa kiangazi na unatarajia mavuno fulani.
Isaac was able to do that
Isaka aliweza kufanya hivyo
because he had a relationship with God.
kwa sababu alikuwa na uhusiano na Mungu,
Because he had connected himself with God.
kwa sababu alikuwa ameunganika na Mungu, alikuwa amejiunganisha na Mungu.
He had connected himself with God. Amen.
Amina.
Let us read from the book of Jeremiah.
Tusome kitabu cha Yeremia.
The book of Jeremiah, chapter 17,
Kitabu cha Yeremia sura yake ya 17
verse 7 and 8.
mstari wa 7 na 8.
The Bible says, "But blessed is the one who trusts in the Lord.
Biblia inasema,
But blessed is the one who trusts in the Lord,
amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
whose confidence is in him.
ambaye Bwana ni tumaini lake.
They will be like a tree planted by the water,
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
that sends out its root by the stream.
uenezao mizizi yake karibu na mito.
It does not fear when heat comes.
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo,
Its leaves are always green.
bali jani lake litakuwa mbichi,
It has no worries in a year of drought,
wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua,
and never fails to bear fruit."
wala hautaacha kuzaa matunda.
This verse tells me
Mstari huu unaniambia ya kwamba
when you are connected with God,
wakati umeunganika na Mungu,
the Bible calls you a blessed person.
Biblia inakuita wewe mtu uliyebarikiwa.
When you are connected with God,
Wakati umeunganika na Mungu,
blessings become part and parcel of you.
baraka zinafanyika sehemu ya wewe.
Blessings become part and parcel of you.
Unafanyika tu sehemu pamoja na baraka.
You are like that tree that is planted by the water,
Wewe ni kama mti uliyepandwa kando na mto
that sends its roots by the stream.
ambao unapiga Mizizi yake kati kwenye maji.
It does not fear when heat comes.
Hauogopi wakati kiangazi kinakuja.
When other people are complaining and saying that kumekauka,
Wakati watu wengine wanalalamika wakisema kuna kiangazi,
you cannot complain
hauwezi lalamika
because you know where your fountain is.
kwa sababu unafahamu wakati tumaini lako lipo,
Because you know where your roots are.
kwa maana unajua mahali ambapo mizizi zako ziko.
So if you are connected with God, you will be able to sow in every season.
Kwa hivyo wakati umeunganika na Mungu, utakuwa na uwezo wa kupanda katika majira yote.
I remember the times of Corona, and my brother Caleb here can attest.
Nakumbuka ule wakati wa corona,
People were complaining that they have no money,
watu walikuwa wanalalamika kwamba hawana fedha, hawakuwa na kazi,
they have no job. But me and my brother, we never lacked.
lakini sisi
We never lacked.
hatukukosa chochote
We used to have job,
kwa sababu tulikuwa na kazi nyingi
and there was an inflow of money.
na kulikuwa na fedha nyingi,
And I attribute that because of our relationship with God.
na vile vile ninaunganisha hayo kulingana na uhusiano wetu na Mungu.
I believe that we were connected to God.
Naamini kwamba tulikuwa tumeunganika na Mungu.
That's why we never lacked anything.
Hiyo ndio sababu hatukukosa kitu chochote.
We had put our confidence in God.
Tulikuwa tumeweka matumaini yetu kwa Mungu.
We were like that tree that is planted by the water.
Tulikuwa kama ule mti ambao umepanda kando na mto, kwa sababu tulikuwa tumeunganika na Mungu, tungepata chochote ambacho tungehitaji.
Because we were connected with God, we will get whatever we want. After all, he says, silver and gold belongs to me.
Bila shaka anasema fedha na dhahabu ni za kwake.
If silver and gold belongs to God,
Kama fedha na dhahabu ni za Mungu, ni nini ambacho sisi tunatafuta?
then what are we looking for? Why don't we just look out for God?
Mbona tusimwangazie tu Mungu?
Why don't we just be connected with God?
Mbona tu tusiunganike na huyo Mungu?
Connect yourself with God.
Kuunganika na Mungu, unganika wewe na Mungu, jiunganishe na Mungu
Connect yourself with God. Connect yourself with God. And you will be able to reap the abundance of the blessing that He has in store for us.
na utavuna ule wingi wa yale ambayo Mungu anayo kwa ajili yako.
We lose out because we are not connected with God.
Tunakosa ni kwa sababu hatujaunganisha na Mungu.
You say your business is bad, but because you are not connected with God.
Unasema biashara yako ni mbaya, maana haujaunganika na Mungu.
You say that you are not able to have a steady inflow of cash because you are not connected with God.
Unasema hauna mtiririko wa fedha, maana haujaunganika sawa na Mungu.
You say that you are facing challenges because you are not connected with God.
Unalalama kwamba unakumbana na changamoto ni kwa sababu haujaunganika vyema na Mungu.
You know, when you are connected with God, I'm not saying that you will not face challenges.
Iwapo umeunganika sawa na Mungu, sisemi kwamba hautakumbana na changamoto.
I'm not saying that you are not going to face trials.
Sisemi ya kwamba hautapokea ama kukutana na ugumu.
But what I'm saying is,
Lakini kile ambacho nasema ni kwamba
God will help you soar.
Mungu atakusaidia upande.
God will help you go up.
Mungu atakusaidia uinuke.
He will give you a positive mind.
Atakupa mawazo ambayo ni sawa sawa.
He will give you a way out.
Atakupa njia ya kutoka.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Are we going to be connected with God?
Je, tutaunganika pamoja na Mungu
So that we may sow whatever that we are planting.
ili tuweze kuvuna chochote ambacho tunakipanda?
We plant Christ in our life.
Tunampanda Kristo katika maisha yetu.
We plant Christ in our endeavors.
Tunapanda Kristo katika mambo yetu tunayoyafanya,
And we sow the good things.
na tutavuna mambo mazuri.
Amen.
Amina.
I think I've come to the end of my session.
Nimefika mwisho wa ujumbe wangu.
But what I want to say,
Kila ambacho nataka kusema, kwa kumtumainia Mungu
by trusting the Lord, it means that you have yourself to be led. You have let yourself to be led and directed by Him.
lazima uamue kuongozwa na yeye.
You have to let yourself
Inafaa ujiruhusu wewe
to be directed by Him.
uweze kuongozwa na Mungu.
By trusting the Lord,
Kwa kumtumainia Mungu
it also means that you have allowed Him
inamaanisha kwamba wewe umemruhusu Mungu kukaa ndani mwako.
to abide inside you.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
I think I've come to the end of our preachings today.
Tumefika mwisho wa mahubiri yetu siku ya leo,
Because I'm not that veteran preacher.
kwa sababu yeye ni mhubiri ambaye amebobea sana.
I'm not a veteran preacher.
Sababu yeye ni mhubiri ambaye amebobea sana.
Amen to that.
Amen, amen.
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 Tuweze kusimama kwa miguu yetu
Let us stand on our feet.
so that we may pray to God
Tuweze kuomba kwa Mungu
that He may help us,
ili aweze kutusaidia
that we may stay connected to Him,
ya kwamba tubakie ndani mwa Yesu,
that we may stay connected with Him,
ili tuweze kukaa ndani mwake,
that we may be able to sow,
ili tuweze kupanda,
that we may be able to reap where we sow.
tuweze kupanda pale ambapo tuweze kuvuna pale ambapo tumepanda.
When we plant in Christ,
Tunapopanda kwa Kristo,
definitely we are going to reap.
bila shaka tutavuna.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We thank you because of this message.
Tunakushukuru ni kwa ajili ya ujumbe huu.
Lord, you have reminded us, God,
Bwana, umetukumbusha ya
that we abide in you,
kwamba tukae ndani mwako,
that whatever that we desire,
ya kwamba lolote ambalo tunatamani, ya kwamba lolote ambalo tunataka litapeanwa kwetu,
whatever that we want, it shall be given to us. That if we abide in you,
ya kwamba iwapo tutakaa ndani mwako, nawe vile vile utakaa ndani mwetu.
you will also abide in us. Lord, we pray that you may abide in us.
Bwana, tunaomba kwamba ukae ndani mwetu.
We pray that you may walk this walk of faith with us,
Tunaomba ya kwamba ukatembee safari hii ya imani pamoja nasi,
because we know that we are feeble without you.
kwa sababu tunajua kwamba hatuna nguvu bila wewe.
We know that many a times you have not walked the direction that you've chosen for us.
Tunajua kwamba mara nyingi hatujatembea ile njia ambayo umechagua sisi tukaitembee,
But Lord, we pray that you may bring us back.
lakini Bwana, tunaomba kwamba ukaturejeshe.
We pray that you may bring us back.
Tunaomba kwamba Mungu ukaturejeshe.
Bring us to the flock.
Turejeshe Bwana,
Bring us back to the flock of God.
turejeshe Bwana, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May we be able to reap of the benefit that comes from you.
Tuweze kuvuna yale manufaa yanayotoka kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Asante ewe Bwana.
Thank you, Lord.
Asante ewe Mfalme kwa ajili ya uaminifu wako.
Thank you, King, for your faithfulness.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
In the name of Jesus Christ, we pray and believe.
Amen.
Amen.